First incident, I had 30,000 in my mshwari account. So one morning I woke up and I found I didn't have any single cent. And I didn't, that time I just called them through my phone. And they told me there is no way they could help me.
Ni moja kati ya malalamiko ya Wakenya wengi waliopoteza pesa zao kwa njia zisizoeleweka kupitia simu za mkononi. Lakini hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, afisi ya upelelezi wa uhalifu DCI ilitangaza kukamatwa kwa Morris Musoti ambaye ni mfanyakazi wa Safaricom na Ryan Abaga Nyagaka, mwanafunzi wa uhandisi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Wawili hawa wakipatikana wakiwa na kadi 2160 za simu ambazo hazijatumika, simu mbili, vitabu vya kunakili malipo vya M-Pesa, kipakatalishi pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya mitandao Tyrus Kamau, wizi wa pesa kupitia mitandao sio jambo geni hapa nchini.
Jambo limekuwa kwa miaka kadhaa kwa sasa na watu wengi hawajalifahamu kwa sababu pesa hupotea, lakini watu huwaendi kuripoti either kwa polisi ama kwa kampuni ambazo zimeathiriwa.
Sasa je, ni vipi ambavyo wizi huu unatekelezwa na ni watu wepi ambao wana urahisi wa kulaghaiwa na wahalifu hawa? Na je, Mkenya anawezaje kujikinga na wizi huu?
Tuseme ya kwamba mtu anakutumia ujumbe akwambia kwamba umejishindia pesa fulani. Hufai kutuma hizo pesa na hufai pia kuamini ya kwamba hilo ni shindano halali ambapo hujai subscribe.
Ni wizi mamboleo kama anavyotueleza mtaalamu huyu, na Wakenya wanatakiwa kukaa ange ili kujiepusha na wahalifu ambao wanatarajia kuvuna wasipopanda. Wesley Tsuma, Nipashe Wikendi.